Mkutano huo ulitokana na kitendo cha Mheshimiwa James Francis Mbatia kuahirisha kufanya majumuisho hoja yake aliyowasilisha bungeni ya udhaifu uliopo katika sekta ya elimu nchini.
Mwongozo wako sijaanza kujadili hoja.
Jadili hoja, endelea mheshimiwa.
Sijaanza kujadili, nilikuwa naomba mitaala kwa kama Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mbatia, hujipangii, nayepanga ni mimi, unajadili hoja, endelea.
Katika maelezo ya msingi ya Mheshimiwa Mbatia, alitaka kupewa japo nakala moja ya mtaala wa elimu nchini ili aweze kuhitimisha hoja yake, hoja ambayo imevuta hisia kubwa miongoni mwa wabunge hasa wa upinzani kwa kuamua kuweka pembeni itikadi za vyama vyao na kusimama kwa pamoja kutetea sekta ya elimu nchini.
Elimu ndiyo itakayokuwa mkombozi wa taifa la Tanzania. Na elimu hii tunayozungumzia, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuwe wa kweli. Watoto wetu humu ndani hawapati elimu hii. Watoto wetu wako kwenye elimu nyingine tofauti na hao tunaowazungumzia. Sasa hii mitaala sasa inayolishwa watoto wetu, jana sijalala, nimekuwa ninachambua za wabunge, wameniandikia zaidi ya 36, Mwenyezi Mungu awabariki. Nimepata message zaidi ya 167 kule Muleba Kaskazini kwa Mheshimiwa Anna Tibaijuka. Hali ni mbaya, darasa wanatoto 70 wanasoma kitabu hiki kimoja.
Kufuatia hatua hiyo ya Mheshimiwa Mbatia kuiondoa hoja yake, Mheshimiwa Ndugai akapinga kwa kutumia vifungu vya kanuni na kisha akawahoji wabunge kwa lengo la kuipitisha hoja hiyo, na ndipo wabunge hao wakatoka nje kwa kile walichodai kuwa kiti hakiwatendei haki.
Sahihi yameonyeshwa. Kwa hiyo tunaonyesha feelings zetu na tunaamini Watanzania wanatunga mkono, kwa sababu kitu kinachofanyika ni kitu cha ovyo, kwa sababu Watanzania wanalishwa sumu na sisi kama wasemaji wao tunawasemea, lakini kwa sababu ya uchache wetu tunakandamizwa ndani ya bunge.
Baada ya wabunge hao kutoka nje, walikwenda kufanya mkutano wa dharura na kukubaliana mambo kadha wa kadha, ikiwemo kusudio lao la kupeleka hoja ya dharura bungeni kutaka waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi ajiuzulu, sambamba na kutokuwa na imani na spika na naibu spika wake pamoja na waziri mkuu.
Kwa tutapeleka taarifa kwa mujibu wa kanuni za bunge hili la kumtaka Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa ajiuzulu kwa kudanganya bunge kwa haya ambayo tumeyaeleza. Kama endapo hatajiuzulu, tutaitaka mamlaka yake ya uteuzi imfukuze kazi kwa kuitia aibu serikali, na kama mamlaka ya uteuzi haitakuwa tayari kumfukuza kazi, tutapeleka hoja bungeni ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu.
ITV ililazimika kumtafuta Mheshimiwa Ndugai kupata maoni yake kuhusu tuhuma zilizotolewa kuwa kiti kimekuwa kikipendelea zaidi upande mmoja wa serikali, ambapo Mheshimiwa Ndugai amesema hiyo sio kweli.
Zaidi ya robo tatu CCM. Unanielewa? Lakini nenda fuatilia maswali yote ya kila siku. Ni wabunge wangapi wamesema upinzani, wabunge wangapi wa chama tawala, utazama uwiano. Kwa hiyo si kweli. Ni kawaida ya watu kulalamika, ni kawaida. Lakini nyinyi kama waandishi unajua kabisa kwamba hili si kweli.
Ni sehemu ya wabunge ambao wametoka bungeni kushinikiza kusikilizwa kwa kile ambacho wao wanaamini kwamba ni sahihi katika hoja hii iliyowasilishwa ya Mheshimiwa James Mbatia kuhusiana na udhaifu wa elimu nchini. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.